Mtazamaji, leo hii Jay TV tumeweza kufika katika eneo la garden ambalo ni maarufu kama Staples Garden Inn Center. Tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watoto ambao wapo katika eneo hili ambao wanaendelea kupata burudani ambazo zipo humu. Na
Jina naitwa Felix Simon. Nimeona wanyama wa pori, mfano simba, pundamilia, swala, tembo,
nini ambacho umekipenda zaidi katika maeneo haya?
kuogelea.
Unavyoogelea unajisikiaje?
Fresh.
Na mazingira ya huku unaonaje?
Vizuri. Amenileta huku kufurahi. Mwaka mpya nilete tena.
Nimetembelea kuogelea kwa wanyama hawa hapa. Nimezurura, nimeenda pale restaurant, nimekula na nimekuja huku kuogelea sana.
Umejisikiaje?
Vizuri, yani vizuri.
Maeneo hayo umeonaje?
Vizuri.
Maeneo mazuri. Unawaambia nini watoto wenzako?
Nawaambiaga njoeni uje kuogelea. Talia,
Natalia. Natalia nani?
Fredi na mama.
Umekuja na nani hapa? Umeona nini na nini humu ndani?
Vitu vizuri.
Kama nini ulichokiona? Umeona nini na nini?
Kuna mabembea, ma swimming pool, basi.
Na wewe umependa nini?
Swimming pool.
Kwa hiyo na wewe umeogelea. Umejisikiaje?
Vizuri. Namwambia mama waage ananileta huku.
Tena. Na unawaambia nini watoto ambao hawajaja leo hapa?
Naambia waage wanakuja kwa sababu huku ni kuzuri sana.
Hapa napata nafasi ya kuzungumza na dada ambaye amemleta nadhani labda unaitwa nani dada? Unaitwa nani? Recho. Recho, labda tuambie katika maeneo haya umeonaje, lakini pia umetembea wapi na wapi?
Maeneo yako safi, watoto kama hivi wana enjoy, kuko poa sana.
Ni eneo gani ambalo limekuvutia zaidi? Sasa una neno lipi kwa watoto lakini pia kwa wakazi wa mji wa Tunduma?
Waendelee kuja, ni sehemu nzuri, nafasi ya kutosha, watoto wana enjoy, usalama wa kutosha.
Nashukuru sana. Lakini pia hapa nipo na mtoto Karo. Karo nani?
Mwakilindi.
Umekuja na nani hapa? Unafanya nini?
Na bembe.
Unajisikiaje kubembea? Umetembea wapi na wapi humu ndani?
Na mama na baba.
Unawaambia nini watoto wenzio ambao hawajaja leo hapa?
Mama alipanda gari na baba alipanda gari.
Unamwambia nini mama kwa kukuleta hapa?
Eti nenda kwa nikakuwa eti nienda kwenye kibembeo.
Nashukuru sana. Mpenzi mtazamaji, nadhani kama unavyojionea wewe mwenyewe.
Tunawaleta hapa waje kuangalia mazingira, kufurahi pamoja na wenzao. Kwa hiyo ndio hivyo nimewaleta watoto wanazunguka na wapiga picha sehemu mbalimbali ya mandhari ya mazingira haya, kwa sababu wewe mwenyewe unaona mazingira yalivyopendeza, watoto inawavutia na kila mwisho wa mwaka huwa wanafurahi kufanya hivi.
Labda kitu gani ambacho kimewavutia sana katika mazingira?
Wewe mwenyewe ukiangalia mazingira na picha za wanyama, miti, mandhari green ya kupendeza kabisa. Tuwatakie watu sikukuu njema, kwa sababu sikukuu inakuwa na mambo mengi. Baada ya furaha unaweza kukuta kesho ni mambo mengine ambayo ni ya huzuni. Kwa hiyo tuwaase watu katika sherehe waendelee kuwa waangalifu kusherehekea katika sikukuu ya Christmas.
Huku nimevutiwa na swimming pool, bembea kama hizi, watoto wanaendelea kuenjoy.
Labda katika mazingira ya Tunduma kuna maeneo mengine ambayo yako kama hivi?
Hapa pana mvuto kwa kweli, Staples pako vizuri,
Labda una maeneo yapi sasa kwa watu ambao hawajapata nafasi ya kuleta watoto wao katika maeneo
yaani wawaletage watoto wana enjoy, wana refresh likizo.
haya? Maeneo haya labda maeneo yapi ambayo yamekuvutia zaidi?
Kwenye swimming pool ndo nimevutiwa zaidi na bembea kwa kweli, maana watoto ndo wamechanganyikiwa nazo.
Ndio.
Sehemu ambayo nikileta watoto wangu huwa wanajisikia vizuri kwa sababu wanaogelea, kuna michezo mingi ya watoto, wanafurahi, wanaenjoy. Kwa kweli kuna kitu kizuri wanawakosesha sana watoto. Wawalete eneo hili, ni eneo ambalo watoto wakifika hapa wanaenjoy sana, ni kwa sababu kwa mtoto asiyependa kuogelea ana vya kuchezea watoto, vibembeo. Yaani in short tu michezo yote ipo, ambapo ukimleta mtoto hapa hawi bored. Yaani Mtoto atafurahi, hata wewe mwenyewe mzazi utafurahi kumleta mtoto eneo hili. Priska Israel Mbilinyi.
Watoto wanaogelea kama unavyoona, na watoto wanaendelea kupata raha. Na hapa niko na mzazi hapa. Habari ya saizi?
Salama.
Unaitwa nani?
Teo.
Nani?
Teo.
Umekuja hapa na nani?
Na mwanangu.
Na mwana? Yuko wapi?
Huyo hapo.
Umeonaje katika maeneo, umeonaje ya maeneo?
Mazingira mazuri ndio maana nimemleta. Eneo ni zuri kwa familia, kwa furaha za watoto, hata kwa wazazi pia. Wakaribie sana.
Kama unavyoona huku bado tunaendelea katika eneo hili, ni eneo kubwa sana la Staples, na huku ni watoto wanapata kubembea. Watoto wanapata kubembea na kama unavyoona wako na wazazi wao. Hayo ni raha juu ya raha. Mtoto ambao unanitazama au mzazi ambao unanitazama, mlete mtoto wako maeneo haya. Ni maeneo mazuri sana. Ni maeneo mazuri sana. Unaitwa nani kijana?
Isaya.
Isaya. Isaya nani?
Fredi Winga.
Unajisikiaje kuja katika bembea hizi za Staples?
Vizuri. Najisikia vizuri.
Umetembea wapi na wapi?
Na?
Umetembelea wapi na wapi? Katika eneo hili ambayo umeingia umetembea wapi na wapi?
Nimeenda kuogelea, nimekuja hapa kubembea.
Hapa namuona mama hapa. Habari za saizi dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Joyce.
Unajisikiaje kuja katika eneo hili?
Najisikia furaha maana hata mazingira yake pia ni mazuri.
Labda uniambie katika eneo umetembelea nini na nini na kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi?
Nimetembelea vingi ila kilichonivutia zaidi swimming pool.
Nini?
Swimming pool.
Umeogelea?
Hapana.
Nani kaogelea?
Watoto tu.
Umekuja na watoto? Wangapi?
Wengi, sio mmoja. Kikweli vile ni lizuri. Na ambaye hajawahi fika afike aone mazingira yake yalivyo. Mazingira yametulia, pia ni mazuri kwa familia ya nyumbani kuja sehemu kama hii.
Precious.
Precious nani?
Makasiti.
Mchezo gani ambao umeupenda?
Kuogelea.
Kuogelea. Umeogelea? Umejisikiaje?
Vizuri. Vizuri. Vizuri.
Sasa nani amekuleta?
Mama.
Mama.
Watoto wana enjoy, wanaogelea, wanabembea, wanapata michezo yote. Ni eneo zuri ambalo mtoto utamwacha atacheza, afu lina usalama kwa watoto. Mtoto ana enjoy. Yaani mtoto akija hapa hata acha kuja tena.
Abel Fumbo.
Niambie unajisikiaje hapo?
Vizuri. Kwa kubembea, kwa kuogelea, kwa kupanda vitu mbalimbali.
Kibembeo. Bembeo.
Eh?
Kibembeo. Baba, asante kwa kunileta. Nimefurahia sikukuu ya leo. Maua mazuri.
Naitwa Bahati Sambiela. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Tu mimi ni shukrani tu kwa wazazi wangu walileta siku kama ya leo. Na enjoy. Watoto wanafurahi sana ukiwaleta eneo hili.
Naitwa Daudi Panja, ni meneja wa Staples Garden. Tunazo kumbi kubwa ambazo zinahusika na masuala ya mikutano mbalimbali. Tunayo open press ambayo inahusika na masuala ya kupiga picha, kuogelea, utalii. Lakini vile vile tuna resta ambayo inahusika na masuala ya hoteli, vinywaji na masuala mbalimbali mengi ambayo mtu anaweza kafika akaja hapa akaenjoy, hasa katika mazingira ya utalii na vitu mbalimbali. Sisi tunapatikana Chapa, maeneo mkabala na ofisi za serikali za halmashauri mji wa Tunduma. Mawasiliano ni 075 43 350 15, lakini vivyo hivyo tunaweza kupatikana kwenye namba za 0712 48 83 35, lakini vivyo hivyo tunaweza kupatikana kwenye namba ya 076 23 30 684.
Na kwenye mitandao ya kijamii baba?
Mitandao ya kijamii hapa tunapatikana Facebook, WhatsApp, Instagram na Twitter. Kuwakaribisha wafike kwenye maeneo haya, waenjoy, tufurahi pamoja, watuunge mkono, watusapoti kwa shughuli tunazozifanya. Karibuni sana, karibuni sana watu wote ambao wao wapo leo na watu ambao pengine watatamani kuja hata siku hiyo.
Pia kuna sehemu tofauti tofauti ambazo unaweza ukatembea na ukaburudika. Na Mkazi wa eneo hili la Tunduma na maeneo yote ya mkoa wa Songwe na Tanzania kwa ujumla, mnakaribishwa kufika katika eneo hili.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.